Sasa leo ndugu zangu, ilikuwa mimi hapa wala nisiseme chochote. Ilikuwa mie leo hapa tupige mziki tucheze, basi mambo yashakwisha. Kwa sababu kwa taarifa tulizokuwa nazo, kibanda maiti hakuna mtu, watu wote wako hapa. Wanategemea nini tarehe 29 itatokea?
Leo hii tupo katika viwanja vya Mnazi Mmoja Maisara, ambapo ufungaji wa kampeni kwa siku hii hapa ya leo umefanyika kwa Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo mgeni rasmi wa shughuli hii ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambaye pia ni mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Mwinyi. Ameongelea ilani 11 ambazo utakazozisikia hapa akizitaja. Pia ameongelea miundombinu ikiwa ya barabara, afya, ajira na mengi mengineyo. Tumsikilize zaidi.
Maeneo 11 ambayo mtegemee tutayafanyia kazi katika kipindi kijacho cha uongozi. La kwanza ni kuendeleza na kudumisha amani yetu, utulivu, mshikamano, umoja na maridhiano katika nchi. Chama cha Mapinduzi ndio chama pekee ambacho kinaendeleza umoja na mshikamano katika nchi. Chama cha Mapinduzi ndio chama pekee ambacho kinahubiri amani kila siku. Nyewe wenzetu wale mmewasikia wanasema habari za amani. Sasa nani asiyetaka amani duniani? Ni watu wa ajabu sana, lakini nasema mkitaka kuendelea na amani tuliyokuwa nayo, mkitaka umoja wa wananchi wa Zanzibar, mkitaka mshikamano, mkitaka maridhiano, tafadhalini sana kichagueni Chama cha Mapinduzi. La pili, eneo la miundombinu. Kwa kiasi kikubwa tumefanya kazi kubwa katika miundombinu. Katika awamu ijayo ya uongozi, miundombinu mikuu ya aina tatu: viwanja vya ndege, bandari pamoja na barabara. Mtegemee kwamba tutafanya vizuri zaidi ya ambavyo tumeshafanya sasa hivi. Uwanja wa ndege wa Pemba tunaojenga mpya utakuwa wa kimataifa. Uwanja wa ndege wa hapa wa Abeid Amani Karume tutaendelea kuongeza zile terminals. Manake sasa hivi tuna terminal 3, tuna terminal 2 ambayo karibu tutaifungua, VIP imeshakuwa tayari karibu tutaifungua. Sasa tunakuja na terminal 1 ambayo itakuwa ni domestic, lakini itakuwa ya aina yake. Barabara tumeshazijenga nyingi sana. Tutaendelea kujenga barabara kuu ikiwemo ya barabara ya Tunguu mpaka Makunduchi, lakini tutaendelea kuunganisha mkoa wa Kaskazini na mkoa wa Kusini kwa kujenga daraja pale Chwaka Charawe. CCM oye! Kwa upande wa ajira, hususan kwa vijana, tunaahidi kutengeneza ajira 350,000. Ajira ndani ya serikali, ajira kwenye sekta za binafsi, lakini ajira vile vile kwa kuwawezesha wananchi kwa mitaji isiyokuwa na riba ili waweze kujiajiri wao wenyewe. Tutajenga hifadhi za mafuta ya diesel na petroli upande ule wa Mangapwani, kwa sababu moja ya sababu zinazoongeza mfumuko wa bei katika nchi yetu ni pale ambapo mafuta ya petroli na diesel yanapopanda na gharama za usafiri zinapanda na hatimaye bidhaa zinapanda. Kukabiliana na hilo, tutakuwa na hifadhi isiyopungua ya miezi mitatu ndani ya nchi ya mafuta ya petroli na diesel. Tutaendeleza ujenzi wa nyumba bora za makazi, nyumba za maendeleo, ili wananchi waishi katika nyumba nzuri zaidi, na wale ambao watakuwa na uwezo tutaziuza baadhi ya nyumba hizi kwa gharama nafuu, ili wananchi waweze kumiliki nyumba za gharama nafuu za kisasa kabisa. Kwenye ustawi wa jamii tutaongeza idadi ya wananchi ambao wanapata pensheni jamii na kiwango cha pensheni jamii, lakini vile vile tutaongeza pensheni za wastaafu wa serikali ili waendane na hali halisi ya maisha tuliyokuwa nayo sasa.
Kazi ya viongozi ni ushirikiano, lakini pia kusikilizana, kupata maelewano mazuri. Hapa mbunge wa jimbo la Kiembe Samaki Ali Khalil Mirza amehudhuria Katika ufungaji wa kampeni hizi na kuelezea yale ambayo yapo na yatatendeka katika jimbo lake pamoja na Zanzibar kwa ujumla.
Amezungumzia mambo 11 ambayo yatashughulikia, lakini katika mambo 11 hayo ameanza kusisitiza juu ya umuhimu wa amani. Halikadhalika amezungumzia kuhusu miundombinu mikubwa ya uwanja wa ndege, bandari. Amegusia pia uchumi wa bluu pamoja na masuala ya afya, na yote hayo amekusudia yeye na kuendeleza wananchi wa Zanzibar kwa mambo ambayo yatatekelezwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025-30. Tunakwenda vizuri na sisi tutasimamia wabunge na wakilishi kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo mambo yote muhimu yamesisitizwa. Kwanza kwa upande wa wananchi na hasa vijana katika majimbo, tunaahidi mashirikiano na pia tunaahidi kwamba yale mambo hasa yanayowakwaza vijana ikiwemo ajira na mitaji tutashughulikia na tutasimamia.
Kutokana na sera, ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM na mengi ambayo yamezungumzwa, hivyo vijana mnapaswa na kuhamasishwa kufanya uchaguzi wa amani na usalama. Nikiripoti kutoka Leaders TV, mimi ni Mariam Khair. Uwajibikaji ni msingi wa maendeleo.